Jinsi ya kutafuta pesa. Jinsi ya kutafuta pesa. Kuna njia nyingi za kutafuta pesa. Kuna njia ya kutafuta pesa kwa njia ya biashara, kuna jinsi ya kutafuta pesa kwenye upande wa ajira. Namna ziko tofauti tofauti, lakini principles za maisha ya pesa, ya kutafuta pesa, ni lazima mtu uwe na nidhamu. Uwe na nidhamu ya pesa, ndio la msingi la kwanza. Uwe na nidhamu ya matumizi, uwe na nidhamu ya kutumia pesa, ya kusevu pesa, yaani nidhamu kama nidhamu, kama ambavyo uko na nidhamu unaheshimu fulani na fulani, na kwenye pesa nayo inahitaji nidhamu. Sio uiabudie, uwe na nidhamu nayo. Na pia usiwe na kinyaa kwenye kutafuta pesa siku zote. Yaani pesa, yani unaifuata huko ilipo, huko huko ilipo, yani usione kinyaa kwamba unaona aibu kutafuta pesa, mimi siwezi bwana, si ni uvivu, kukata tamaa. Waswahili wanasema mtafutaji hachoki, mtafutaji siku zote hachoki. Yaani usikate tamaa, usiwe mvivu, usiwe na kinyaa kwenye kutafuta pesa. Yaani you have to be strong. Ukiamua mimi naitafuta pesa, unaitafuta pesa. Whether ni kwenye biashara au kwenye ajira au kwenye kitu chochote. Anything kinachohusu pesa, usikate tamaa, uwe na nidhamu na usiwe na kinyaa. Huo ndio ushauri wangu wa kwanza kwenye kutafuta pesa. Sasa tuangalie, leo tutaangalia upande wa kutafuta pesa kwenye upande wa biashara. Kuna namna nyingi sana ya kutafuta pesa kwenye upande wa biashara. Zipo nyingi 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 mno, lakini mimi nitakutajia tatu. Kuna mtu nilimuuliza yeye anatafutaje pesa. Yeye anafanya biashara ya ufugaji. Anafuga, alianzaga na kuku, baadaye akahamia kwenye ng'ombe, mbuzi. Nikawa namuuliza anapataje pesa, kwa mfano kwenye ng'ombe. Yeye akawa anasema mimi nilivyoanza kufanya biashara ya ufugaji kwa upande wa ng'ombe, kwa sababu anasema kwenye kuku alipata faida zamani, lakini baada ya hapo kila mtu alikuwa mfugaji wa kuku, kila mtu kuku, kwa faida ikawa hamna, yani business ikawa imekuwa choked, yani hamna tena, haoni tena faida. Kwa hiyo akaacha akaenda kwenye ng'ombe, akawa ananunua ng'ombe wale ambao ni wajawazito au waliojifungua. Kwa wale ng'ombe wanatoa lita nyingi, wale ambao wakishajifungua, wanatoa lita nyingi za maziwa kwa sababu kuna ndama anatakiwa amlishe. Kwa hiyo kwa siku anaweza katoa lita 10 mpaka lita 18, lita 8, yani minimum lita 8 kwa siku. Asubuhi anaweza katoa 5, usiku jioni 5 au asubuhi, inategemea sasa na unavyomlisha majani. Kwa hiyo anasema mimi alianzaga kununua ng'ombe wawili wajawazito ambao wanakaribia kujifungua. Walivyojifungua akawa anachukua yale maziwa ya wiki ya kwanza akawa anayaacha, akawa anachukua yale maziwa anayauza kwenye hizi centers. Yeye hakujua, kwa alikuwa anauzia kwenye center kwa bei ya shilingi 1200. Kwa hiyo obvious alikuwa na maziwa mengi sana, kwa na ng'ombe wawili wanaotoa sio chini ya lita 10, alikuwa anauza sana kwenye center. Baadaye akakutana na mtu mwingine wazee ndo anapendaga mambo ya kufuga. Akakutana na mzee akamwambia, bwana, kwa nini usifungue kioski huku kwenye vituo vya daladala au kwenye movement ya watu? Wewe unauza maziwa asubuhi, watu wanapita wanakunywa chai ya maziwa, unauza labda maziwa kikombe shilingi 1000. Kwenye lita moja unaweza ukatoa hata vikombe 5, vikombe 6, ukaweka na maandazi, ukamwajiri mtu kijana, lakini ukawa unasimamia. Kwa hiyo yeye akawa anafanya hivyo kwa muda wa miaka 3, akawa anasema alikuwa anaingiza sana hela kwa sababu maziwa yake alikuwa hachakachui.
Kwa hiyo kwenye lita moja ya maziwa alikuwa anauza vikombe 5. Lita moja ya maziwa, kumbuka, inauzwa shilingi 1200 kwenye centers. Kwa hiyo ametoka kwenye center akaenda kufungua kioski, akawa anauza kwenye lita moja anatoa vikombe 5. Kwa hiyo kikombe kimoja cha maziwa shilingi 1000. Kwa hiyo kwenye lita moja vikombe 5 ni shilingi 5000. Na kama anauza lita 5 25,000. Jumlisha na mazagazaga mengine, mandazi, madini, machapati nini, siku hizi vioski kama hivyo ndo vinauza. Unasikia juisi juisi, jioni juisi, juisi shop, asubuhi ndo chai chai nini, mikate mikate, mandazi nini. Kwa amefanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 3. Yaani yeye anasema nililiwahi soko. Baadaye wale wa nani yule wale wa ng'ombe wake walivyoacha, yani baada ya Kumaliza kunyonyesha, obvious maziwa yatakuwa yanapungua kutoka, akaenda kununua. Kwa hiyo alilenga ananunua ng'ombe wajawazito ili aje apate maziwa, kwa ili maziwa siwe yanakata. Kwa hiyo alivyomaliza uzazi wale wengine, akaongeza wengine ambao walikuwa wanakaribia kujifungua, hivyo hivyo ikawa ndo maisha yake, na maisha yake anaendesha maisha. Nani alichukua kiframe karibu na stendi, kwa bei ilikuwa ni ndogo sana, ambayo ilikuwa inamwezesha kuuza, yani ndani ya wiki anapata hela, yani ndani ya wiki ameshapata hela ya renti ya miezi miwili ya kukaa pale kuuza na kujulikana na nini, kwa sababu obvious ukiuza vitu vizuri watu wanakuja. Baadaye akaja akafungua sasa, akachukua frame akameka maziwa shop, hizi shop za maziwa kabisa hizi, akanauza maziwa, watu wanakuja pale wananunua. Na kule alipokuwa anafuga pia walikuwa wanauza maziwa, kwa hiyo wakawa wameshamjua, kwa hiyo yeye akawa anauza maziwa maziwa maziwa. Baadaye alivyoona kwamba maziwa yanatoka sana na ameshapata clients wa kutosha, akaweka nguruwe. Kwa wale ndugu zetu Waislamu mtatusamee, akaweka nguruwe, akaweka na mbuzi. Kwa hiyo wakawa wameshamjua huyu bwana ana ranchi yake ya ufugaji. Kwa hiyo ikifika misimu yetu ile ya sikukuu zetu zile za kula mdudu, wanamfuata wanamwambia anauza kilo moja ya nani ya nguruwe, anauza nguruwe alikuwa anauza shilingi ngapi kilo moja? Sijui 6,000. Ni miaka 3 sasa anaifanya hiyo biashara 6,000. Lakini sasa nguruwe kama nguruwe sasa labda anakuwa na kilo 39 labda au 40. Kwa hiyo sasa piga sasa nguruwe utamnunua kwa shilingi ngapi hivyo. Kwa hiyo yeye amekuwa akiendesha maisha yake kwa ajili ya ufugaji wa ng'ombe, maziwa. Maziwa ndo anasema ndo yalinitoa sana. Ndo sasa hivi anasema sasa hivi ndo unaona watu kila mtu amefungua maziwa center, maziwa center, maziwa center hivyo. Siri nyingine katika biashara, usichakachue quality ya biashara yako. Usichakachue. Ukiamua mimi ni full maziwa siweki maji, yani iende hivyo hivyo mpaka mwisho. Yani usiruhusu kabisa. Na siri nyingine ya kutafuta pesa, simamia pesa yako. Yani usiruhusu mtu hata kama utamfundisha mtu kazi, ajue kwamba wewe ni wa hivi. Yani secret ya biashara ndio hiyo, usichakachue. Ukishachakachua tunakuama. Sisi wa Tanzania hatupendagi ujinga. Mwingine akiona huyu weakness yake saizi ameshaanza kujiona kwamba yeye ndo kila kitu, hamna na mwingine, anatafuta weakness yako, udhaifu wako, aina anafungua na yeye ndo uchizi wa Tanzania. Anafungua naye biashara hiyo hiyo, lakini achakachui, ili wale wateja wote wako kuhamie kwake. Na sisi wa Tanzania tukiona bwana mtu mwenyewe siku hizi bwana maziwa yake yenyewe hata tuyaelewi, tunahama tunaenda sehemu nyingine. Kuna kishop kimefunguliwa hapa, maziwa mazito hayo. Kwa hiyo ali maintain ile standard ya kutokuchakachua na kuharibu biashara yake, ambayo ni shida nyingi sana ya Watanzania wanapotafuta hela. Akianza anaanza vizuri kweli kwa mbwembwe na nini, unasema hey, hapa ndo tumefika. Baada ya muda sio ndo kulewa, sio ndo kufanya nini, ndo kulewa hela, hata sielewi. Mtu anaharibu biashara, anaiharibu, anaiharibu, yani mpaka uozo. Kwa siri nyingine ya biashara, usichakachue. Ukianza na standard yako nenda nayo hivyo mpaka mwisho, na Mungu akusaidie, usituletee mauzauza. Kwa hiyo ndo namna moja ya kutafuta pesa. Namna nyingine ya kutafuta pesa, unaweza ukatumia mfumo wa vyakula, hasa kwa upande wa nafaka. Vyakula vya nafaka vinalipa sana, lakini yani ndio hivyo sasa, jinsi ya kutafuta pesa kwenye biashara, usiwe na kinyaa, yani kubali kurisk. Unaenda mwenyewe, yani unaitafuta hela, unaanza mwenyewe, ili siku kuja kumweka mtu hata akikuibia unajua huyu ananiibia, kwa sababu mimi hapa nimeshakaa, nimeshapita. Ndio uzuri wa biashara, kutafuta hela kwenye biashara. Unatakiwa uamke mwenyewe, uingie mashambani mwenyewe, ukutane na wakulima, uongee nao, ukutane na madalali, uongee nao, ukutane sijui na nani, yani ufanye kwanza research kwenye hizi biashara za nafaka. Ukishajua soko liko hapa na hapa na hapa, ndo unaanza sasa. So unaweza umepata sijui pension yako, unaenda Morogoro mchele, boom. Hujafanya research, hujafanya utafiti, umo tu, yani vurugu vurugu. Kwa hiyo lazima uende mikoa na mikoa mikoa.
Ukishaenda mikoani ukafahamu soko, inakuwa rahisi wewe hata pia ukajua hawa wasafirishaji wa hizi nafaka kutoka mikoani, ukajua magari nini nini, ukajua na bei, ukawasiliana obvious katika kuuliza uliza, obvious utaambiwa huyu anafanya hivi au huyu anafanya gari. Kwa hiyo ile movement ya kuzunguka zunguka inakusaidia na inakupanua jinsi ya kuitumia hela yako na jinsi ya kutafuta hela. Kwa hiyo kwenye biashara kutafuta pesa,
Lazima uingie mwenyewe mizima mazima mazima, miguu na mikono, ufanye research zako, utafiti zako, ukimaliza ndio ukae chini. Hakuna mtafuta pesa anayefanya matafuto ya pesa hewani kwa kuandika kwenye anga. Lazima uwe na daftari lako, ukae chini, upige hesabu kwamba mimi sasa natafuta pesa kwenye upande wa biashara, nitafanya biashara hii. Nunua dari, nunua daftari la peji 200, nunua single line, double line, zero line, any whoever line, peni ndo, yani ndo ukiwa unatafuta pesa lazima daftari linakuhusu. Waswahili wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Ukitaka kujua kama umetengeneza faida, daftari linakuhusu, peni inakuhusu, penseli inakuhusu, ufutio inakuhusu, correction fluid inakuhusu. Habari ndo hiyo. Kwa upande mwingine wa kutafuta hela wa mwisho, kwa wale madada zetu maslay queen wale piskali, eh? Wewe unasema mimi bwana, mimi bushi bushi hiyo kuhiyo. Ah, sorry. Alafu sijui mara useme sijui mimi siwezi mambo ya kwenda kukimbizana sijui na nani sijui nini, hiyo mambo mimi slay queen. Sasa kina slay queen mimi tuna jambo lenu hapa. Maslay queen mimi miaka ya zamani nilivyokuwa naona, sijui kama saizi ndo bado trend inaendelea. Nilikuwa naonaga tulikuwa tunaamkaga zamani sisi kina sisi si mahasla, tunaenda Ilala Boma asubuhi asubuhi, tunaenda tunafika kule tuna sagula sagula asubuhi saa 11 tuko kule, mzigo unafunguliwa, belo unafunguliwa, unasagula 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 unasagula, bei rahisi, unakuja unazifua, unazipiga perfume, unapiga kila kitu, yani inakaa vizuri, unapiga na pasi, unachukua henga unamulika. Enzi hizo ndo Facebook zimeanza, unaanza kuposti WhatsApp, unaposti, watu wananunua wananunua wananunua. Unaweza ukawa umenunua nguo shilingi 500 ukaja ukaiuza kwa shilingi 15,000 mpaka shilingi 10,000. Unanielewa? Kwa kuna faida, yani hata mara ngapi mara ngapi inakusaidia kuongeza kipato. Sisi tulianza kidogo, tulianza kuuza nguo chuo, unaenda Ilala Boma asubuhi, unaenda kuuza kule machuo kwa mkopo, hivyo hivyo hivyo, vikaenda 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 vikaenda. Biashara nyingine ambayo unaweza ukaifanya ni biashara ya vitenge, lakini sasa sijajua kwa soko la sasa hivi 2021 tulizozifanyaga sisi vitenge. Unaamka asubuhi, unaenda unanunua vitenge, unakuja unauza, unaongeza kwa 5,000. Haikuwa na faida kubwa sana, lakini angalau tulikuwa tunapataga hela. Wakina Slay Queen, usione uvivu wa kuamka kwenda Ilala Boma na kusagula. We jifiche tu, vaa hijabu, vaa nini, nenda zako, ingia, pambana, chukua mzigo, chambua mzigo, osha, uza. Sasa hivi kuna ma Instagram, utaposti, watu wataona, kwenye matangazo, uza uza mama, uza pesa, ndivyo unavyotafutwa. Kuna hela nyingi sana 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 kwenye nguo, hasa hizi nguo za kina Slay Queen, za kina Piskali. Pia kwenye upande wa biashara ya chakula na ufugaji, pesa iko nje nje.